So leo tuko hapa pia tunazunguka kwa mahoteli kabla zifunguliwe, ni vyema kwamba tufanye disinfection.
Na hatma ya iwapo wafanyabiashara kaunti ya Taita Taveta wataendelea kutoa huduma zao yakiwemo maduka ya ususi na viongozi itabainika hapo kesho, wakati Gavana Granton Samboja atakapoandaa kikao na kamati ya kaunti COVID-19 Response Team wakishirikiana na mwenyekiti wake mwenza Roda Onyancha ambaye pia ni kamishna wa kaunti hiyo. Akiongea alipoongoza hafla ya uzinduzi wa shughuli ya usambazaji chakula kinachozidi kukusanywa na kamati ya kaunti COVID-19 Resource Mobilization Team, Samboja amewataka wafanyabiashara kuzidi kudumisha nidhamu kwa kufuata maagizo ya serikali licha ya makali ya kiuchumi yanayozidi kushuhudiwa, kwani iwapo watakubaliana kufungua baadhi ya biashara walizozisitisha hapo awali, huenda wakageuza fikra zao iwapo hazitatilia maanani sheria na masharti.
Ningependa pia kuwashukuru wananchi wa kaunti hii kwa sababu wameweza kutii sana serikali inapotoa amri mbalimbali ama mawaidha mbalimbali ya social distancing, mambo ya kunawa, mambo ya kuhakikisha kwamba tumetii mambo ya curfew. Ningependa sana kuwashukuru kwa sababu tumeweza kuwa watu wa kutii, na inapofika wakati ule tunastahili kuwa manyumbani, mumeweza kuwa nyumbani. Hatujakimbizana na mtu yeyote katika kaunti hii. Na ningependa kwamba hizi wiki 3 bado tuweze kuwa tunatii ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafuata masharti sawa sawa.
Tunajua uchumi umezorota kiasi kikubwa kutokana na masharti ambayo ilibidi tuyaweke kwa kaunti hii, na ndio maana umemsikia hata county commissioner akisema tuna kila sababu ya kumshukuru Maulana kwamba kufikia leo kaunti hii haijapata ugonjwa wowote wa korona. Na haya yote tulifanya kwa sababu ya sisi sote kama jamii ya Wataita na Wataveta kujikinga leo na kukinga pia vizazi vyetu vya siku za usoni. Mombasa mnaona karibu kila siku hakukosekani cases.